Tumepata nguzo za kutusaidia kujenga mahusiano mazuri na Mungu. Lakini unapojenga mahusiano mazuri na Mungu ni kama kusema umeweka msingi, umechimba mfereji wako, sijui niseme hivyo, si ndio? Ukaweka tofali zile za awali ambao ni nini? Ni msingi. Sasa ili kwenye msingi huo tuone kuna nyumba imekaa, kuna bati zimewekwa, ni lazima uwepo mwendelezo katika huo msingi. Haishi kujenga msingi tu. Lazima ujenge msingi, baada ya hapo uje uweke tofali za kuendeleza mpaka utakapokuja kuweza. Nikasema leo tunapoendelea ni mambo yanayoweza kukusaidia kuendeleza mahusiano mazuri na Mungu. Lazima uyajue. Leo nitaanza na mambo mawili ya muhimu, baada ya hapo nitaendelea. Haleluya. Jambo la kwanza la kukusaidia kuendeleza mahusiano mazuri na Mungu ni toba yenye maungamo. Andika toba yenye maungamo. Jambo la kwanza linaloweza kukusaidia kuendeleza mahusiano mazuri na Mungu ni toba yenye maungamo. Sasa hapo utaniuliza maungamo ni nini? Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Toba yenye maungamo. Toba yenye maungamo. Unajua toba iko hivi. Toba in short ni maamuzi ya mtu ya kugeuka. Kama alikuwa anaenda mashariki, hii ni toba nakwambia. Kama alikuwa anaenda mashariki, anakuwa na maamuzi ya kuachana na kwenda mashariki, anaanza kwenda magharibi. Inaitwa toba. Yaani ulikuwa unatenda dhambi, unaacha kutenda dhambi, unamgeukia Mungu. Inaitwa toba. Kitu gani ninachozungumza kinachoitwa maungamo? Kuungama ni kuweka wazi kila jambo. Kwa lugha nyepesi, kwa sababu nitaongelea vitu vingi hapa. Kuungama ni kuweka wazi. Achilia kule ninakokwenda, nimegaili, naanza kwenda huko. Sasa tunamtaka mtu mwenye hiyo toba, yani mwenye kugaili kule alikokuwa anaenda, alafu ndani ya kugaili kuna maungamo. Andrea, sio unasinzia? Njoo kae huko mbele. Sasa sina dili na wewe. Njoo. Kaa huko mbele. Halo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Toba yenye maungamo isiishie tu kuwa toba ya kubadilika, kugeuka. Inatakiwa uungame. Nikasema kuungama ni kuweka wazi kila jambo. Huko ni kuungama. Mfano, umekunywa pombe, unasema unaenda kuungama. Zamani tulikuwa tunaenda kwa padri, unaambia padri, emu yako ndinywe ugiri. Anaitwa maungamo. Umezini jana, mwambie mimi mwenzako nimezini. Inaitwa nini? Maungamo. Kwa nikasema ili uweze kuendeleza mahusiano mazuri na Mungu lazima uwe na moyo wa toba, ambayo hii toba ina maungamo. Na ndio maana ukiangalia kwenye Agano la Kale unaona watu ambao walitakiwa zamani kusamehewa dhambi zao walikuwa wakienda kueleza kwamba nimefanya 1, 2, 3, mbuzi yangu hii, nenda kanisemee kwa Mungu wako. Unanielewa? Na yule padri mwenyewe, kama ni padri, kama ni mchungaji, ni nani, anafungwa kamba mguuni, kamba inatokea hadi huko, yeye anaingia madhabahuni. Sema amen. Kwa sababu kama na yeye akiingia huku na akiwa ana makosa, ana dhambi, anaweza akafa.
Unanielewa? Kwa hiyo kama akifa huku, ile kamba ambayo imetoka kule nje inavutwa. Huyu mtu mbona hatoki? Kuna nini? Anavutwa. Huwezi kuingia kiholela holela. Nikasema ili kuendeleza mahusiano mazuri na Mungu lazima uwe na toba yenye maungamo. Kuungama ni kuweka wazi kila jambo, kwamba mimi mwenzenu nimefanya 1, 2, 3. Tafsiri yake ni kukiri kile ulichokifanya. Na kwa sababu nimeweka kwa kila jambo, tutamuona hata Yesu mwenyewe aliungama. Aliungama katika kitu, nitakufundisha hapa. Atukuzwe Yesu Mwokozi. Kukiri ndio kunaitwa kuungama. Na ukiri wako wa kuungama sio ufiche. Sema kila kitu. Hello. Kitabu kizuri cha Injili ya Yohana. Injili ya Yohana, tuanzie hapa. Hivi tuende kwenye Injili ya Yohana au tuanzie huku kitabu cha Luka? Tuna vitabu vingi kidogo hapa. Haleluya. Hebu soma Luka 18:2-5. Luka 18. Luka 18:2-5. Ili tukushibishe kidogo. Sema amen. Wangapi wanataka kushiba? Wangapi wanataka kushiba? Luka 18 mstari wa 2. Maandiko yanasemaje?
Akasema,
Akasema
kadhi katika mji
palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu.
fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo kulikuwa na
Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane,
mjane aliyekuwa akimwendea
alikuwa akimwendea,
aliyekuwa
aliyekuwa akimwendeendea akisema, nipatie haki na wadai
akisema, nipatie haki na wadai wangu na adui.
adui wangu. Endelea.
Anasema naye kwa muda alikaa akakataa, halafu akasema,
Kwa muda alikaa akakataa, akasema, anaanza kuungama.
ijapokuwa
Anayeungama ni nani? Ni yule kadhi dhalimu. Ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu,
wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu
lakini kwa kuwa mjane huyu ananiuzi, nitampatia.
ananiudhi, nitampatia.
Tulia kwanza. Nikasema kuungama ni kuweka wazi kila jambo. Haleluya. Ijapokuwa mimi simchi Bwana, anasema ukweli wake. Mwingine angevaa joho la kumcha Bwana, kumbe ni muongo. Ijapokuwa simchi Bwana, lakini mtu huyu, mjane huyu nitampatia. Kwa nini? Kwa sababu ananikera. Lakini tunachoangalia si kukereka, tunachoangalia amekiri kwamba yeye hamchi Bwana, ameungama kwamba mimi simchi Bwana, amekuwa muwazi. Soma mstari mzuri wa 13. Mstari wa 13 hapo chini. Ndio.
Anasema lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakusubutu kuinua macho yake,
Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakusubutu kuinua macho yake mbinguni.
bali alijipiga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi.
Alijipiga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi. Tulia. Ameshafanyaje? Ameungama. Maana amekiri kwamba yeye kuna 1, 2. Hapo ameweka kama ni mfano, sema amen. Lakini angalia yule ambaye alikuwa hana moyo wa kuungama, akasemaje? Mimi sio kama wale. Mimi kwa juma nafunga mara ngapi? Mara mbili, si ndio? Mara mbili, mara tatu. Tena ninatoa zaka. Kwa mimi sio kama wale. So huyu alikuwa haungami. Mtu anayeungama ni yule anayejielezea alivyo na alichokifanya. Mimi ni mwenye dhambi. Maanake kuna vitu alikuwa anaongea pale, nimefanya moja, mbili, tatu. Nani ananielewa sasa hapa? Kuungama ni kuweka wazi kila unakiri. Hello. Twende mbele kidogo. Angalia sasa kitabu kizuri cha waraka wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 10. Waraka wa kwanza wa Yohana, nisaidie kusoma.
Anasema tukisema ya kwamba
Sema ya kwamba
Twashirikishana naye
twashirikishana naye,
tena tukienenda gizani,
tukisema ya kwamba twashirikiana naye, not twashirikishana, sijui kama nimesoma vibaya. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, nani? Mungu. Endelea.
tena tukienenda gizani,
Tena tukienenda gizani tunasema nini?
tunasema uongo.
Uongo. Aha.
Anasema wala hatufanyi iliyo
Wala hatufanyi wala hatusemi iliyo kweli. Hatuungami kweli, hatukiri ukweli. Kwa nini? Kwa sababu tunasema tuko pamoja na yeye, tunashirikiana na yeye, lakini tunaenenda wapi? Gizani. Kweli haiko ndani yetu, hatukiri kweli. Inatakiwa tuungame. Endelea.
Anasema bali tukienenda nuruni,
Bali nenda haraka kidogo. Tukienenda nuruni
kama yeye alivyo katika nuru,
kama yeye alivyo katika nuru,
kushirikiana
twashirikiana sisi kwa sisi pamoja na yeye. Endelea.
damu yake nayo ioshe damu yake yatusafisha.
Yatusafisha dhambi zetu. Endelea.
Anasema tukisema kwamba hatuna dhambi,
Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo wapi?
twajidanganya wenyewe, wala kweli
Mwetu. Twajidanganya. Endelea.
Anasema tukiziungama dhambi zetu,
Hapo nilikuwa nataka tukiziungama dhambi zetu, maanake za kwenye kuungama ni tofauti na toba. Kuungama maanake unakuja hapa, Bwana nimefanya 1 2 3. Na hii inakuja hapa nimefanya 1 2 3. Saa hii haumuelezei fulani, haumuelezei kuhani. No, no, no. Saa hii pazia limepasuka, sema amen. Pazia limepasuka. Saa hii ni wewe unaenda kwa Mungu mwenyewe. Baba, mimi dhambi moja 2 3. Lakini cha ajabu watu leo wanasemaga nisamee Mungu, nisamee Mungu, nisamee Mungu, nisamee, lakini hasemi asamewe nini, amefanya nini, wakati pazia lime, yaani anaelewa pazia halipo. Nenda wewe, ni uso kwa uso wewe na Mungu. Tukisema hatutendi dhambi tunajidanganya, lakini tukiziungama dhambi zetu. Hivi nakwambia hivi, sijui kama wapo, lakini asilimia kubwa wengi hawafanyagi toba. Hata kama yuko yeye na Mungu, hawezi kuja hapa kumwambia Bwana, Mungu jana nimezini, naomba nisamehe. Hamna. Anasema tu Baba, mimi ni mwenye dhambi, nimekosea, amen. Lakini kusema nimefanya kitu fulani, asema. So kusema ni sehemu ya kujenga mahusiano mazuri na nani? Na Mungu. Unakiri kile ulichokifanya. Maandiko yanasema afichae dhambi zake hatafanikiwa. Hapo walikuwa wanajua mficha uchi azai, mimi nasema afichae dhambi zake hatafanikiwa. Manake kuficha ni nini? Umebeba lile grupu la toba, Baba naomba rehema, Baba nina sema ulichosema, ulichokifanya. Kiri ndio hiyo hali ya kuungama. Umetukana, sema nimemtukana mke wangu, Baba naomba nisamehe. Halo. Umeiba, sema nimeenda, nimeona sehemu fulani nimeiba, Baba nisamehe. Akasema tu Baba mimi ni mwenye dhambi, Baba nisamehe. Wewe huna tofauti kama yule mtu ambaye alikuwa anasema hivi, mimi sio kama wale. Ukitaka kuwa tofauti lazima useme Baba nimefanya hiki, nimefanya hiki. Kuungama ni zaidi ya toba kwa lugha nyepesi. Kwa sababu unasema kile ulichokifanya, tafsiri yake unataka msaada. Magumu. Lakini tukiziungama dhambi zetu. Malizia.
yeye ni mwaminifu
Yeye ni mwaminifu tukizikiri. Yeye ni mwaminifu na wa haki. Hata atuondolee. Manake kuna dhambi za watu wengine haziwezi kuondoka kwao kwa sababu hawajaungama. Itabaki na kusumbua. Nakwambia kale kadhambi ulikofanya kwa siri. Leo nendaka pale, Baba nimefanya. Mimi naambia ukweli. Usiposema hivyo haziwezi kuondoka wapi? Ndani yako. Wewe sema tu nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki. Utasikia huku ndani kuna namna Mungu anakutengeneza tena upya. Tukiziungama, yeye ni mwaminifu, anaondoa katikati yetu.
Nani anataka kujenga mahusiano mazuri na Mungu? Uko tayari kuungama? Leo sio kwa pasta tena, pazia liko haliko tena, wale limepasuka. Una uwezo wa kuchungulia kule kuna nini? Kumbe kuna sanduku, kuna fimbo ya Musa. Sawa. Unaanza kumwambia Bwana. Zamani ilikuwa hairuhusiwi. Zamani ilikuwa hairuhusiwi. Ndio maana kuna mahali palikuwa panaitwa patakatifu, kuna mahali palikuwa panaitwa patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo unaweza ukaja ukaishia wapi? Patakatifu. Lakini kuingia patakatifu pa patakatifu never. Lakini leo tunaingia patakatifu pa patakatifu. Kwa nini? Kwa neema yake Yesu Kristo. Anasema tuna ujasiri wa kuingia patakatifu pa patakatifu kwa damu yake Yesu Kristo. Sasa unaingia kufanya nini? Eleza, nimefanya 1 2 3. Kama ulikuwa unaona aibu kumwambia kuhani, padri fulani, nimefanya hivi, sasa eleza mwenyewe kwa huyo Mungu wako yuko wewe. Lakini bado watu wanaona aibu kueleza mambo yao. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu atatuondolea. Maana ili dhambi zako ziondolewe lazima uungame. Umefanya nini? Dhambi. Hata kama umechiti, sema amen. Wewe pita tu kaungame. Tena sio unaungama kwa kucheka, kwa machozi. Baba nimechiti. Akisema baba, nisamehe baba, mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni mwenye dhambi. Hilo ni box la mwenye dhambi. Sasa anza kufungunua mwenye dhambi. Dhambi gani umefanya? Lakini unasema ni mwenye dhambi, kumbe sio dhambi, ni makosa. Mungu anaangalia, mbona hili ni kosa sio dhambi? Mbona huu ni uovu sio dhambi? Hivi unajua kuna vitu vitatu tofauti. Makosa tofauti na dhambi, na dhambi tofauti na maovu. Dhambi hatumfanyii mwanadamu. Dhambi tunafanya kwa nani? Kwa Mungu, tunaadhibiwa na Mungu. Maovu unaweza kumfanyia mtu. Na ndio maana anasema upanga kwa upanga. Ukiua kwa upanga utalipwa kwa nini? Huwezi nielewa saa hizi, utanielewa. Haleluya watu wa Mungu. Sasa unapoenda kwa Mungu, Mungu anajua hili ni ovu. Haya. Hii ni kosa, haya. Hii ni dhambi. Tunadili na hii dhambi, tunaikomesha kwa damu ya Yesu Kristo. Nani ananielewa? Unafunguka akili yako kwenye maombi hayo, unafunguka akili yako. Uko tayari kuungama ili uweze kujenga mahusiano mazuri na Mungu? Lazima ukubali kufanyaje? Kuungama dhambi zako. Kufanya kuwa na toba yenye maungamo, si ndio? Ndani yake. Maana unaposema natubu, basi mwambie nimefanya hivi baba, nimefanya hivi baba, nimefanya hivi. Yaani mwenyewe utasikia unaenda. Yaani unasikia unaenda, lakini ukisema tu nimefanya dhambi, dhambi gani? Sema. Tuseme tena, ina maana yeye Mungu si anajua. Hata ukitaka baraka Mungu anajua kwa unataka baraka. Anasema nayajua mnayoyawaza hata kabla mjaniomba. Najua. Lakini nataka mniombe. Maana anataka wewe useme unataka nini. Sasa mbona kwenye kusema unataka nini uko makini, lakini kusema dhambi zako hauko hapo. Hapo vipi? Mungu si anajua kuwa unataka baraka fulani, unataka kujenga, yaani mawazo yako yeye tayari anayajua. Anayajua mawazo yenu. Na mimi mawazo yangu nayajua, nayowawazia ninyi ni mawazo mema. Okay. Basi kama anajua mawazo yako wewe, anajua unachotaka hata kabla hujaomba, maana yake hata kwenye upande wa dhambi ndio anajua, lakini anataka ukiri kwamba nimefanya hivi. Sema nafunguliwa leo kupitia neno. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tumalize pale, si ndio? Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa muongo, wala neno lake halimo mwetu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hilo ni jambo la kwanza ambalo lina maandiko mengi kidogo. Tuangalie kitabu kingine cha Mathayo. Mathayo 3:5-6. Mathayo 3:5-6. Uliyepaona kwa utukufu wa Bwana.
Anasema kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii
Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema,
akisema, sauti ya mtu aliye nyikani,
sauti ya mtu aliaye nyikani,
itengenezeni njia ya Bwana,
itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
yanyosheni mapito yake. Naye mtu yule alikongoa mahali paliposimama
Ndiyo,
na nchi iliyo mbovu iliyo akachagua chake ili wazikwe na maskani yake.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Ndipo walipomwendea
Watu wakamwendea.
Mstari na Uyahudi wote na nchi zote za Kapadokia huko naye akawabatiza katika jina la huku wakiungama dhambi zao.
Ndiyo, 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 ndiyo. Piga makofi na vigelegele. Anawabatiza huko wakifanyaje? Hiyo toba ni tofauti na kuungama mwanangu. Halo. Anawabatiza huku akisema mimi nilikuwa mwizi. Ndio maana kuna mahali, si ndio? Wakatokea maaskari wakasema na sisi je, tufanye nini? Akasema ninyi toshekeni na mishahara yenu. Maana yake kumbe alikuwa kutoka zamani. Wakamwendea watu wote. Wakati anawabatiza wakawa wakiungama nini? Dhambi zao. Manake moyo wa toba ni ile hali ya kusema ninaachana na uovu huu, ninaenda sasa kubatizwa na mimi. Lakini pale kipengele wanabatizwa, wanaungama dhambi zao. Wanasema nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Anazamishwa kwenye maji, chui, anatoka. Anakuja mwingine, mimi nimefanya hivi, nimefanya hivi, anazamishwa chui, anatoka. Anakuja mwingine, nimefanya hivi. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu, atatuondolea, atatufutia na kututakasa. Kwa hiyo wakamwendea watu wakabatizwa na kuziungama dhambi zao. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 13. Timotheo wa kwanza sura ya 6:13. Timotheo wa kwanza 6:13. Soma mwana wa Mungu.
Anasema
Naam.
na kuagiza mbele za Mungu
Na kuagiza mbele za Mungu
anayevihifadhi hivi vitu
anayevihifadhi hivi vitu vyote
mbele za Kristo Yesu.
mbele za Kristo Yesu. Mbele ya Kristo, huyo Kristo aliyeungama. Nilikwambia mwanzo hata Kristo alifanyaje? Aliungama. Okay. Tuangalie Kristo aliungamaje. Sema amina na ubarikiwe. Hapa Paulo anamwagiza mtoto wake Timotheo kwamba nakuagiza mbele ya Yesu Kristo, ambaye huyo Kristo aliungama maungamo yake mazuri. Haya, ngoja sasa tumuone huyo Yesu. Kitabu cha Mathayo 27:11. Maungamo ya kutokuwa na uoga, anakiri, kukiri, kusema wazi wazi kila jambo. Soma hiyo.
Anasema na Yesu akasimama mbele ya liwali.
Akasimama mbele ya liwali.
Pilato akamuuliza
Liwali akamuuliza akasema,
wewe ndiye mfalme wa Wayahudi?
wewe ndiye mfalme wa Wayahudi?
Akamwambia, wewe wasema.
Yesu akamwambia, wewe wasema. Hebu angalia kitabu kizuri cha Luka 23:3. Nataka tukamilishe kitu hapo. Wewe wasema, kamata hiyo pointi, wewe wasema, ndio.
Anasema Pilato akamuuliza akasema, wewe ni mfalme wa Wayahudi?
Pilato akamuuliza akasema, Luka 23:3, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?
Akajibu akamwambia,
Akajibu akamwambia.
wewe wasema.
Haya, tafsiri ya wewe wasema ina maana gani? Kama ulivyosema ndivyo. Ameungama hajaungama? Amekiri hajakiri? Wewe wasema, maana yake ndivyo ilivyo, mimi ndiye. Maana hajaogopa kusema, ameungama, amesema kama ilivyo, wazi wazi wazi. Wewe wasema ndivyo ilivyo. Kuungama ni kukiri,